Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Kutoka kwa Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu anasema, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, ma min muslim, hakuna katika Muislamu, yabitu ala dhikrin, atakayelala hali ya kuwa anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, tahiran, akawa amelala hali ya kuwa ni msafi, yuko tahara, fayataara min al-laili, akashtuka usiku mtu huyu, fayasalu Allah khairan, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ya kheri, min ad-dunya wal akhirah, mambo hayo yakawa ni ya kidunia au ya akhira, illa a'tahu iyyahu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamtimizia yale mahitaji yake. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatufundisha umuhimu wa vitu viwili. Jambo la kwanza, mtu unapotaka kulala uhakikishe kwamba unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, unafanya adhkari, unasoma. Sio kwamba mtu unalala kwa kusikiza miziki, unalala kwa kuangalia vitu ambavyo havina maana. Lakini jambo la pili, ulale hali ya kuwa uko tohara, ulale hali ya kuwa unaudhu, ulale hali ya kuwa ni msafi. Sasa ukiwa umetimiza sifa hizi mbili, halafu ukashtuka usiku ukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala shida zako ambazo unazo katika mambo ya kidunia au mambo ya kiakhera, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakujibu na atakuitikia shida zako. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kulala hali ya kuwa tuko wasafi na wenye kulala hali ya kuwa tunamtaja yeye, na Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie maombi yetu tunaomuomba. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.